Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe, kisha kwa chini itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili uwe wa kwanza kupokea taarifa katika chaneli yetu. Asante.
Habari kubwa ya kimichezo ambayo tunakusogezea mezani siku ya leo ni kuhusiana na kikosi cha wekundu wa Msimbazi, ambapo sote tunafahamu kikosi cha Simba siku ya leo kimeweza kuondoka nchini Tanzania na kuelekea nchini Misri kwa ajili ya kwenda kujifua na msimu mpya 2024 2025. Fahamu kwa upande wa msafara ambao umeondoka siku ya leo ni msafara wa watu 31 na msafara wa pili unatarajia kuondoka siku ya kesho, na msafara huu utaondoka na idadi ya watu 10. Kwa hiyo tunaona kwa upande mwingine ifikapo Julai 12 kila kitu kitakuwa kimekamilika na maandalizi rasmi ya msimu mpya ndani ya klabu ya soka ya Simba yatakwenda kuanza. Kwa hiyo siku ya leo kikosi cha wekundu wa Msimbazi kimeweza kuondoka nchini Tanzania kikiwa na wale wachezaji wapya ambao wameweza kusajiliwa kwa ajili ya kuitumikia klabu ya soka ya Simba kwa msimu wa mwaka 2024 2025. Na kwa upande mwingine kikosi hicho kimeweza kuondoka na benchi la ufundi likiongozwa na kocha mkuu anaofahamika kwa jina la Fadlu Davids. Na kwa upande mwingine wachezaji ambao wameweza kuondoka siku ya leo ni kama ifuatavyo. Kwa upande wa magolikipa ambao wameweza kuondoka nchini siku ya leo ni golikipa Hussein Abeli, Ali Salim Katoro. Hao ndio magolikipa wawili ambao Simba wameweza kuondoka nao siku ya leo nchini Tanzania. Na ukumbukwe kwa upande wa golikipa Ayubu Lakred, yeye yupo nchini Morocco, na kwa upande mwingine mchezaji huyu Ayubu Lakred atatokea Morocco na kwenda moja kwa moja kwenye kambi ya Simba pale nchini Misri. Kwa hiyo Ayubu Lakred hakuweza kuwa sehemu ya kikosi cha Simba ambacho kimeondoka leo. Kwa hiyo Ayubu Lakred yeye atakwenda kukutana na wachezaji wenzake kule nchini Misri. Lakini kwa upande wa mabeki ambao Simba wameweza kuondoka nao nchini siku ya leo ni beki Israel Patrick Mwenda, Shomari Kapombe, Mohamed Hussein Tshabalala, Valentine Nom, Hussein Kaz, Abdulrazak Hamza, Che Malone Fondoh, Chamou Karaboue, bila kumsahau mchezaji anayofahamika kwa jina la Fabrice Luamba Ngoma, Debora Fernandes Mavambo, Hamisi Abdalla, Mzamiru Yassin Selemba, Omari Omari, Jean Charles Ahoua, Agustine Okejepha, Joshua Mutale, mchezaji Kibu Dennis, Edwin Balua, Saleh Karabaka, Ladack Chasambi, Steve Mukwala, Fredi Michael Koblani na Yusuphkagoma. Hao ndio wachezaji wa klabu ya soka ya Simba ambao wameweza kuondoka nchini siku ya leo na wameelekea pale katika nchi ya Misri kwa ajili ya kwenda kujifua na msimu mpya 2024 2025. Kwa hiyo tunaona kwa upande mwingine wachezaji ambao wameweza kukosekana ni Sadio Kanouté, Will Essomba Onana au Bini Kramo. Wachezaji hao wameweza kukosekana, bila kumsahau Babacar Sarr. Na Ahmed Ali ameweza kusema kwamba taarifa rasmi kuhusiana na wachezaji hao kukosekana katika msafara ambao Simba wameweza kuondoka nao, basi kwa upande mwingine itakwenda kutolewa. Kwa hiyo uongozi bado unashughulikia taratibu za wachezaji hao. Kwa hiyo wachezaji ambao wameondoka leo ndio wachezaji wa Simba kwa msimu mpya 2024 2025. Kwa wale wengine ambao wamesalia, basi moja kwa moja kwa upande mwingine Simba watakwenda kutoa taratibu ni kwa nini wachezaji hao wameachwa ama wametolewa kwa mikopo. Kwa hiyo tunaona kwa upande mwingine, kwa mujibu wa taarifa kutoka kwa Ahmed Ali, ni kwamba kikosi cha wekundu wa Msimbazi kitaweka kambi ya wiki 3 pale nchini Misri, na mara baada ya kuweka kambi, basi kwa upande mwingine kikosi hiko kitarejea nchini Tanzania kwa sababu tarehe 3 Agosti mwaka 2024 kutakuwa na kilele kile cha Simba Day. Kwa hiyo kwa upande mwingine sasa Simba wameenda Misri kwa maandalizi maalum ya kujiandaa na msimu mpya 2024 2025. Bwana, kama ni mshabiki wa Simba, taarifa za Simba kwenda kuweka kambi nchini Misri na kuondoka na shehena ya wachezaji kama tulivyokutajia katika video yetu. Tuambie neno la comment, wewe taarifa hizi umezipokea ukiwa maeneo gani? Comment katika comment, kisha sisi tutakuja kuyasoma maoni yako.